Rafiki, karibu tena katika wakati huu. Leo tuna somo zuri ambalo lina kichwa cha somo kinachosema dhambi kama ngozi. Dhambi kama ngozi. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya baraka zako, endelea kutufundisha lililo kusudi lako katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Dhambi kama ngozi, kitabu cha Yeremia sura ya 13 na mstari ule wa 23. Je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Anatajwa mtu anayeitwa Mkushi. Mkushi ni mtu mweusi, mtu mwenye rangi ya ngozi nyeusi, na anatajwa chui ambaye manyoya yake au ngozi yake iliyofunikwa na manyoya ina madoa madoa, yale manyoya yana madoa madoa. Sasa Biblia inahoji ya kwamba ninyi ambao mmezoea kutenda mabaya, je, mnaweza kubadilisha rangi za ngozi zenu na mkawa katika hali ya kawaida? Jambo hili ni gumu na haliwezekani, yaani hatuwezi kubadilisha rangi za ngozi zetu. Najua utawaza kwamba wako ambao sasa hivi wanachubua rangi zao za ngozi, lakini nimetumia sentensi hii ya kwamba huwezi kuwa katika hali ya kawaida. Ni lazima tu kutakuwa na changamoto fulani hivi ya kwamba tulizoea kukuona katika hali fulani na sasa tunakuona katika hali nyingine ambayo inatupa mashaka, huenda hata ukawa na tatizo la changamoto ya afya ya ngozi. Lakini anachojaribu kukizungumza Yeremia ni mawazo ambayo yanatoka kwa Mungu kwamba kama jinsi ilivyokuwa ngumu mtu kubadili rangi ya ngozi yake au chui kubadili rangi ya manyoya yake, yale madoa madoa kuyatoa, ndivyo jinsi ilivyo ngumu kwa mtu kujisafisha kutoka katika dhambi yeye mwenyewe. Na hapa anazungumza habari ya namna ambavyo mtu anaweza akatoka katika maisha maovu na kuishi katika maisha matakatifu ambayo yanampendeza Mungu. Tunaweza tukawa tunapata mahubiri kila siku, tutoke katika dhambi, tutoke katika dhambi, lakini bado hatujahubiriwa kuhusu habari ya namna ambavyo tunaweza tukatoka katika dhambi hizo. Kuna watu ambao wako addicted na dhambi fulani, kuna watu ambao wameshaathirika kabisa kisaikolojia kwa sababu ya dhambi fulani. Sasa Biblia inatoa maelekezo ya namna ambavyo tunaweza tukaondoka katika uraibu wa dhambi tulizo nazo, ukizingatia dhambi ni uasi wa sheria ambazo Mungu aliziweka kuwa kanuni katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza ni lazima tugundue ya kwamba dhambi ni mbaya, na ukishajua kwamba dhambi ni mbaya, ni lazima ufanye maamuzi, ni lazima uweke nia ya kutaka kutoka katika hali hiyo. Sasa kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wa 3. Na sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Anataja habari ya wokovu kwamba tunawezaje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii. Na hapa anataja habari ya kujali. Habari ya kujali inaenda moja kwa moja katika nia, katika namna ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo kama tunahitaji wokovu, ni lazima tufanye maamuzi ya kuujali ule wokovu. Kama tunahitaji kupata wokovu, tuna jukumu la kufanya kwa habari ya wokovu wa maisha yetu. Ni kweli kabisa kwamba hakuna mtu anayeweza kuibadili tabia yake kirahisi rahisi hivi hivi pasipo ushirika wa Roho Mtakatifu. Lakini una mchango mkubwa, nina mchango mkubwa katika habari ya kuiondoa dhambi katika akili zetu. Dhambi ni tabia ambayo inakwenda kinyume na taratibu za Mungu. Kwa asili ni kwamba baada ya Adam na Hawa kuanguka katika dhambi, na sisi tumekuwa na asili hiyo kwamba muda wote miili yetu inaelekea katika kutenda dhambi. Sasa Roho Mtakatifu anapokuja, yeye anakuja kufanya ushawishi katika akili ya mwanadamu. Roho Mtakatifu anapokuja, yeye anakuja katika akili ya mwanadamu kumletea mawazo yaliyo bora, na mwanadamu ana jukumu sasa hapa la kufanya maamuzi Kuyachukua yale mawazo ya Roho Mtakatifu na kuyaishi au kuyapuuza. Na kitabu cha Torati sura ya 30 na mstari wa 19, Mungu anasema nimeweka njia mbili mbele yako, kuna uzima na mauti, kuna baraka na laana. Lakini anasema chagua uzima ili upate kuishi. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu la kufanya katika habari ya wokovu wa maisha yake. Hatuna haki au hatuna haja ya kubweteka tukidai ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, alafu tukiamini kwamba tunaokolewa kwa neema, na hii wengi wameitumia kutenda dhambi kwa makusudi ati kwa sababu Kristo alikufa pale msalabani, na kukataa kupuuza maelekezo ya maandiko matakatifu kuhusu kumpokea, kufanya maamuzi ya kumpokea Roho Mtakatifu aingie. Kuna wakati Yesu anasema niko mlangoni ninabisha, ninagonga hodi, na kila atakayefungua nitaingia kwake na nitakaa naye. Kwa hiyo kwa habari ya wokovu, kila mmoja ana jukumu la kufanya ili aokolewe. Dhambi ni kama ngozi, hakuna mtu anayeweza kuibadilisha isipokuwa Roho Mtakatifu atakaporuhusiwa katika moyo wa mwanadamu, ndipo anapoweza kufanya badiliko. Hivyo tunakubaliana ya kwamba Mungu humruhusu mwanadamu autumie utashi wake ambao alimpatia kufanya maamuzi yake, na au mara zote Mungu haingilii maamuzi ya mtu, na kila maamuzi tunayoyafanya leo yana matokeo yake wakati fulani. Sasa utakumbuka wakati fulani, wakati watoto wameletwa na wazazi wao ili wakutane na Yesu, wanafunzi wakawa wakiwazuia wale watoto kwamba wasimsogelee Kristo. Yesu alipoona ile ikamchukiza, akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Ili wokovu upatikane, huyu mtu anahitaji kupondwa pondwa moyo, moyo unyenyekezwe sana, ili kwamba aingie katika ufalme wa Mungu, ili kwamba aupate wokovu. Ndugu fulani ambaye alikuwa ni mwanasheria Farisayo huyu alimwendea Yesu na kumuuliza, naweza kufanya nini ili nipate kuokolewa? Yesu akamwambia, zishike amri, usiue, usizini na zile zingine. Akasema hizo nimezifanya tangu nikiwa mtoto. Basi kama ni hivyo, nenda kauze vyote ulivyo navyo, alafu wapatie masikini. Hilo kidogo lilikuwa ni gumu kwake, na anachokitaka au kinachozungumzwa hapa na Yesu ni kwamba yeyote anayehitaji wokovu, anayehitaji kuona ufalme wa Mungu, anapaswa kuwa na moyo mnyenyekevu sana, moyo kama wa mtoto, kwamba hata anapopitia changamoto wakati fulani huzisahau na kurejea katika miguu ya mama yake au miguu ya baba yake. Ndivyo ilivyo kwetu kama wanadamu leo, tunapokosa Mungu anahitaji, tunapopitia yale magumu kama matokeo ya dhambi zetu, tuipondeponde mioyo yetu kwa kumruhusu Roho Mtakatifu kuingia ndani na kufanya kile ambacho anatuelekeza kupitia maandiko matakatifu, na hapo ndipo wokovu unapopatikana. Rafiki, kwa nguvu zako binafsi huwezi kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, na hata ile tabia iliyoathirika sana, ile ambayo iko na uraibu, haiwezi kuondoka ikiwa Roho Mtakatifu hataruhusiwa katika moyo wa mwanadamu. Hivyo tunamhitaji Roho Mtakatifu sana ili tuweze kuacha dhambi, na tunapomhitaji maana yake tunaifungua mioyo yetu kumruhusu aingie kwetu. Mungu akubariki sana katika wakati huu, kwa jina la Yesu Kristo, amina.